Baada ya Gladys Boss Shollei kutuhumiwa kwa kutoa zabuni ya mabilioni ya fedha kwa shughuli mbalimbali za idara ya mahakama, tulitaka kuelewa haswa majukumu ya ofisi ya msajili mkuu ni gani, akitajwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mahakama anayekaa chini ya jaji mkuu, mbali na wadhifa wake huo kutajwa kuwa ni wa juu sana. Swali wanalojiuliza wengi ni je, kuna njama ya kuhujumu utendakazi wake au ni kutokana na mabadiliko aliyoleta ndani na nje ya idara ya mahakama ambayo kwa baadhi hayajapokelewa vyema?
So help me God.
Katika siku za hivi karibuni, afisi ya msajili wa mahakama inayoshikiliwa na Bi Gladys Shollei imekuwa ikigonga vichwa vya habari, huku akidaiwa kutowajibika, madai yaliyochangiwa yeye kupewa likizo ya lazima. Wengi wamekuwa wakimuona katika hafla mbalimbali bila kuelewa haswa jukumu la afisi hii ya msajili wa mahakama.
Kwanza, yeye ndiye ambaye anafasiwa kujua pesa za serikali zinatumika kivipi. Hiyo ni kwanza. Ya pili, kama kuna watu ambao wanaajiriwa ama wanafutwa kazi, yeye ndiye anafasiwa kuwa anashughulika ama ndiye atakuwa mkuu kabisa zaidi hapo juu. Na tatu, kama ni mambo ya general administration, yeye ndiye mkubwa ya mambo ya administration, management yote, yeye ndiye anakuwa ko in charge.
Kando na hayo, msajili mkuu pia anatarajiwa kutayarisha makadirio ya matumizi ya fedha kwenye mahakama, kuandaa ripoti kuhusu shughuli zinazoendelea kwenye mahakama, usimamizi wa kandarasi, ikiwemo majukumu mengine kutoka kwa jaji mkuu. Bi Gladys Shollei akitajwa kama mwenye kuleta mabadiliko katika mahakama, wadadisi wanasema kuwa huenda kukawa na njama ya kutaka kumuondoa kwenye wadhifa wake, hususan kwa wale walioathirika na mabadiliko yake.
Yeye anaendelea na kazi yake ya kufanya mabadiliko, lakini watu wengine labda wanaona kwamba anakanyanga vidole zao.
There is now a debate within the judiciary related to succession of who will succeed the Chief Justice. Some people who feel like she's positioning herself so closely as to become a very serious contender in the future are feeling threatened.
Cha kuzingatia ni kuwa licha ya madai yaliyotupiwa Bi Shollei, hatima yake itatathminiwa tu na kamati ya huduma za mahakama. Saida Swaleh, KTN Leo.